Lakini katika taarifa nyingine ambayo ni muhimu ifahamu, ambao anaifuatilia mwenzetu Evans Asiba, ni kwamba mbunge wa Tiaty William Kamket amelala korokoroni baada ya kukamatwa hapo jana na maafisa wa kitengo cha ujasusi jijini Nakuru kwa kuhusishwa na ghasia kwenye oparesheni inayoendelea kaskazini mwa bonde la Ufa. Sasa hivi Evans Asiba yuko katika makao makuu ya kitengo cha ujasusi cha bonde la Ufa jijini Nakuru na tunaungana naye moja kwa moja. Labda pengine tujengee picha kamili, umeweza kupatana na mawakili wake na ukatuambia ni nini ambacho kimejiri asubuhi ya leo baada ya yeye kulala korokoroni hapo jana.
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba mbunge huyo wa eneo hilo la Tiaty alikamatwa jana mchana mwendo wa saa 8 kwa akihusishwa na uchochezi. Inasemekana kwamba mbunge huyu amechochea ama ametoa zile ndimi zinazokisiwa kuwa za uchochezi kwa wenyeji wake wa Tiaty, akiwaambia kwamba eneo hilo la Sugoti, eneo ambalo liko upande wa Baringo, akiwaambia kwamba pengine waende wavamie upande mwingine ili kuhakikisha kwamba wamerejesha eneo hilo katika eneo bunge lake la Tiaty. Hilo ni mashtaka tu ambayo watakuwa anaaminika kwamba mbunge huyu anayehudumu muhula wake wa pili, William Kamket, atakuwa akishtakiwa hii leo, swala ambalo tutakuwa tukifuatilia. Sasa tulipo ni katika mahakama ya hapa Nakuru ambapo tunatarajia kwamba atakuwa mwenye kuletwa hapa. Sasa kinachoendelea ni kwamba alikamatwa hapo jana mwendo wa saa 8 na kusalia katika na maafisa wa ujasusi na kuhojiwa vile vile pia kuandikisha niseme tu kwamba taarifa kile ambacho anajua kuhusiana na mashtaka ambayo tutakuwa tukisubiria kuona kwamba ni yepi atakayekuwa akishtakiwa, na vile vile akaletwa katika kituo cha Central ambapo alala usiku wa kuamkia hii leo na kurejeshwa katika afisi za DCI ili kukamilisha shughuli yao nzima kumtayarisha kabla kuleta katika eneo hili tulipo mahakama hii. Ni mbunge ambaye si mara kwanza kukamatwa. Itajulibainika kwamba pengine mbunge huyu amekuwa mwenye kushikwa katika visa tofauti tofauti, si visa tofauti bali tu kumhusisha na masala hayo ya uchochezi katika eneo bunge hilo la Tiaty na kaunti ya Baringo. Tumezungumza na wakili wake kwa jina wakili Remi Lagata akisema kwamba alikuwa na mteja wake hapo jana, alikuwa mbunge huyo alikuwa ametakiwa kujifikisha katika afisi za ujasusi hapa Nakuru hapo jana, wakili wake akamleta wakili Reni Lagata akamleta kabla ya kuzuiliwa na kuambiwa kwamba atakuwa mwenye kulala katika kituo hicho cha Central Police Station alikolala jana. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu. Kufikia sasa, dakika chache zilizopita nimezungumza na wakili Reni, anasema kwamba kufikia sasa hawajui ni saa ngapi mteja wake atakuwa mwenye kuletwa katika mahakama hii. Ni hali iliyo mseme tu kwamba bado wamo gizani, hawajajua ni saa ngapi atakuwa analetwa au mashtaka atakuwa yepi, lakini yule mdadizi wetu mhusika wake wa karibu wakili akisema kwamba amepata kuona kuwa pengine ni hilo ni mmoja shtaka ambalo atakuwa akishtakiwa katika mahakama hapa Nakuru. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kikaribu na kujua iwapo ataletwa mashtaka atakuwa yepi, na vile vile pia pengine ni upande wao watakuwa wakisema nini, tukisubiria kuona. Tumekuwa hapa na mmoja kule kutoka kwa mawakili wake akisema kwamba wanazidi kumtafuta kujua pengine ataletwa hapa saa ngapi. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukitayarisha na kumjuza mtazamaji wetu pengine tu katika taarifa zetu za hapo baadaye mwendo wa saa 7 na pengine pia jioni iwapo atakuwa akifikishwa hapa. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kwa kufikia sasa bado tumo gizani kujua iwapo ataletwa. Kutoka kaunti ya Nakuru, mahakama haya Nakuru, mie Evans Asiba, kwako Rashid.